Ameuliza swali anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Shekhe, naomba kuuliza kuhusu mgeni wetu wa kesho France, Shekhe Abdi John, tunaruhusiwa kwenda kumsikiliza? Na kuna maneno yamezagaa kwenye jamii kwamba ni mfumo.
Kwa kweli hilo swali linaambatana sana na darasa letu la fitna, linaambatana sana darasa letu la fitna na khitamuhu misk, na ndio ile swali la mwisho. Mgeni wetu alikuwepo Sweden, tumekaa naye na tukamqaddim, tukawa speech wake. Hiyo ni dalili kwamba sisi kwake tunaona kwamba hakuna tatizo, watu wamsikize na wamfate. Nitayasema haya kwa ushahidi. Hifadhi hivi vipengele vitano ni muhimu sana sana kwa watu wote, sio mgeni wetu tu, na watu wengine wote na mashekhe maduati wengine wote. Hivi vipengele vitano ukivihifadhi vitakusaidia sana katika matokeo kama haya. Wama aktharaha, bora ni mengi sana kwa watu wengi sana, hakusalimika mtu. Kipengele cha kwanza ni hicho alichokifanya aliyeuliza. Ukitaka kuchukua hukumu ya mtu, wakimbilie ulama, wakimbiliwa na kukulia elimu, uuliza, usijichukulie hukumu kwenye mkono wako. Na hii tumeizungumza katika misingi hii 26 ya kwanza hiyo. Pili, atathabutu, kuthibiti, yani kuhakikisha jambo ambalo anatuhumiwa mtu, hakikisha, usiridhiki kwa kuambiliwa na watu, hakikisha mwenyewe, mtafute kaa naye, mtafute kaa naye, hasa ukiwa ni shehi, ukiwa ni mwana wa elimu, ukiwa ni mtu kuna watu wako nyuma yako watakusikia unazungumzaga, kaa naye shekh, mkae mko wawili, hakikisha kama itawezekana. Mtume anasema afdalul jihad kalimatu haqq inda sultanin jair, jihadi ya ukweli, neno la haki kwa kiongozi dhalimu. Anaweza kukuua kiongozi dhalimu, anaweza kukuua ukaenda kumwambia haki akakuua. Sasa sisi tunaogopana kwa mtu mwenye hatakuua, kumchukua tu mtu unaingia chumbani, kumchukua mtu unaenda kandoni, amr kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ni kweli hata kupiga, hata wewe unajua karate hakupiga, atakusifu wallahi, mimi wallahi asante bana, atakwambia utasikia asante, niko sikia hizi habari lakini hakuna mtu ashanifuata. Wallahi mtu anaumiaga sana anaposikia unamsema sema vibaya, akisha hakuna mtu mwenye alishakuja kumhakikisha, hasa wale watu wa karibu wanamhukumu tu. Siku yoyote utamhukumu mtu, siku yoyote utasikia mtu anasemwa, nenda ukahakikishe kama utaweza kumhakikisha. Hasa ukiwa mtu wa karibu, usimtengi, usimhukumu, usimchukulii mambo hujamuona. Na hili tumelisema katika njia za fitna, al-i'tiqad mabni ala al-ilm, yani kumuitakidi mtu, kumwamini mtu, kumwaibisha mtu au kumsema mtu vibaya, kumchukulia mtu, inaomba uwe unajua kile kitu. Na mimi mgeni wetu tumekaa naye alhamdulillah, alipofika Sweden tumekaa naye Sheikh, kachukua ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukakaa al-amru kadha wa kadha, sahihi. La tatu, ukishajua ni sahihi, anafanya kweli, ana hoja, ana tawili, ameelewa, au anaomba kupewa udhuru, nampa udhuru, nampa udhuru, nampa udhuru. Au sio kupewa udhuru, sio kupewa udhuru, ni kaidi, amekaidika, hana lolote, anafuata matamanio. Tatu au nne.
Ikiwa kwamba si katika watu wa kupewa udhuru, inabidi uwafikishie watu, ni amana. Na ikiwa ni katika watu wa kupewa udhuru, kaa kimya. Tano, si lazima mtu ukikaa naye ndani akwambie sahihi, kwa sababu kila mtu anajiteteaga eti. Hakuna mtu ataiba atakwambia bwana, nasikia wanakusema kama umeiba. Ni kweli nimeiba. Nani anasemaga hivyo? Nani? Lakini ile ya pale wewe na ule mtu ukimuuliza inakupa tu faida ya kumchukulia en general, yaani umuman, lakini asiri mwachie Mola. Nikiongeza yangine hapo ya kuboresha ni kuhusu ili jambo kwanza la mtu mathalan, wako watu wengi hata nishasikia wanatumia baadhi ya mashehe nyumbani na maduati kama wanatumia jambo limoja la ufumu. Kuna jambo ambalo nyumbani mtu akilifanya anakuwa ni mfumu. Jambo gani? Partage. Nisikia wanaita partage. Nishawahi kudiriki baadhi yao na mimi nawajua baadhi yao na wengine washanikubalia. Yaani yuko na mtu wake, kuna majini makali kweli. Akitaka kutibu anamuita yule mtu, anapandisha ile majini yake ndio anatoa ya kwako. Yaani anatoa majini kwa njia ya majini. Je, mtu akifanya hili jambo moja kwa moja anakuwa ni mushrik, anakuwa ni mfumu? Wako baadhi ya ulama wanasema ndio. Wako baadhi ya ulama wanasema ndio, na ni wengi. Wanasema huyo ni arraf, huyo ni mfumu. Na wako ambao walifanya tafsiri kama kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Uthaymeen, wakasema sio kila mtu mwenye kutumikisha majini anakuwa ni mfumu, hasa ikiwa kwamba ni mtu mwenye salaha, ni mtu mwenye kheri na mtu mwenye ilmu na mtu anaonekana kwamba yuko sawa sawa, akajilinda na kudanganywa kwa wafumu, kudanganywa kwa majini. Ibn Uthaymeen kama anasema katika kitabu cha Tauhidi kwamba watu wasema kama majini yanafahamisha amrul mughayyab, elimu iliyojificha, ndio maana watu wanakuwa ni wafumu. Akafika anasema kwamba hapana, bali mpaka jini likufahamishe mambo ya mustakabal ndio inakuwa ni ufumu, lakini akikufahamisha mambo ya madhi inakuwa sio ufumu. Lakini kwa kifupi, hili jambo la kutumia majini halikubaliki, halijuzu. Ukimpata mtu analitumia hili jambo kwa maksudi kabisa na ukamfikishia hoja, huyo anakuwa ni mfumo. Lakini ikiwa mtu ni mtu wa kheri hajafikishiwa hoja, usimwiti ni mfumo. Au ikiwa ni mtu wa kheri ukamfikishia hoja kuelewa, usimwiti ni mfumo. Na ukiingia kwenye YouTube ukarudisha video nyuma, utakutana huko miaka ya nyuma kidogo nyumbani kwa walimu zetu, mashekhe zetu, hilo jambo lilitaga gumzo kubwa mpaka kwenye mimbar watu wakasemana. Ukichunguza vizuri utakutana kuna watu walikuwa wamechochea tu. Kuna watu wana tabia beef ya kuchochea fitna. Ni watu wamechochea fitna wakawachonganisha mashekhe. Lakini jambo hili lilikuwa listahili kufika kule. Pia tena utakutana kuna watu ambao wamelifanya wanastahili kubainishwa, hawana kheri, likafika linawaambukia na wengine ambao wako na kheri. Kwa kifupi, mimi nimekaa na mgeni wetu akanihakikisha kama hayo mambo hayafanyi, haya kutumia majini. Na mtu mwenye atakuwa yuko na ushahidi anitafute shakhsia, anitafute mimi, kwa sababu mimi sijashuhudia, siwezi nikaambiliwa kisha nikakataa. Nitafute, acha tumtafute muhusika, tuikae naye, bwana, huyu ulimfanyia tena, nataka aje mtu ambaye alifanyiwa yeye, so aliambiliwa. Maana ya kuambiliwa ni mengi, kwa sababu mtu anaweza kuwa na madawa ya kienyeji sijui ya nini, tayari ashatuhumika ni mfumo. Wallahu a'lam. Nimeona baadhi anaandika kitu, karibuni.
Naam, Sheikh Abazizi ameandika, anasema kweli kufuatana ni jambo muhimu sana. Mimi nimewahi kumfuata kuhusu masuala ya yeye kufanya shirki, Kweli nimejua mengi kuhusikana na yale yanayotuhumiwa. Mengi hayana hoja, na wanaomtuhumu nimefata mmoja baada ya mwingine, hawakuwa na uthibitisho kwa hilo. Ndio mwisho.
Ni kweli wallahi, hii ni muhimu sana kwa tunafuatana, kwa sababu utakutana mtu kweli anaweza kafanya makosa katika ruqya, watu wanafika na yapuza, wanafika wanasema ni shiriki. Ndio tatizo pelipo. Ibn Taymiyyah kuna neno limoja alisemaga mpaka hivi nalitafutaga liko wapi sijalionaga, ya subhanallah. Ibn Taymiyyah anasema hivi, mtu akiwaga mzuri anafanya mazuri, mara nyingi watu wanafanya nukuu mazuri wanamzidishia, na mtu akiwa mbaya mara nyingi watu wanamnukuliaga mabaya wanamzidishia. Hili neno nimezania kama nilipataka kwenye kitabu ambacho kinaitwa Shubuhat an Bani Umayya, nikatafuta nikalikosa, nikashangaa sana nimesoma wapi, lakini Ibn Taymiyyah amesema. Kwa hiyo unakutana mathalan, kama nilipoongea naye ananiambia tatizo, unakutana eti siku moja nimefanya mkutano msikitini, nikawaita watu wote nyumbani, mwenye anatumu niko mshirikina aje, wakaja watu siku tatu msikitini, tuma zilizotembea, umenipaga sufuria, ukanipa sufuria, sufuria ndio imeileta. Mwingine ukanifanya ufuke, ukanifukiza. Haya majani yanafukuza majini. Yaani ukutana makosa kama haya mtu anaweza kayafanya kwenye ruqya, tayari tunafuata tumbebesha mtu shirki. Kwa hiyo tutanabahi sana tukasema katika hili. Inshallah tumalizie hapo, kama atakuwa maswali mengine ya hili darasa aje usiku hivi, tuache mlango mwingine, wengine wajisomee zao Qur'an inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.